Mafinga kwema, Iringa kwema, nyanda ya juu yote kusini kwema, Mafinga wazima kabisa.
Bila kukosea, nazungumza na mwenyekiti wa chama mkoa wa Iringa.
Kabisa kabisa, mwenyekiti wa chama mkoa wa Iringa, mjumbe kamati tendaji kanda ya Nyasa, mjumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu taifa. Karibu.
Tuambie habari ya Iringa. Iringa mnasemaje?
Iringa tumekuja wengi, Iringa tumejaza mabasi, wanachama wamejilipia, wamekuja wengine kwa nguvu zao, wanafurahi sana kuungana na wanambeya na Kiunyasa yote ili malalamiko yetu na tunachotaka wananchi kisikike na serikali.
Lakini Mheshimiwa Mungai, hapa Mbeya na wenzenu wa Zambia nyinyi ni majirani.
Ndio. Ndio.
Na tayari tumeona Zambia sukari ni shilingi 2000 kwa kilo.
Ndio.
Hii kwenu inawasaidia kuwa jirani na mpaka wa Zambia ambao tayari sukari kwao inakuwa ni bei nafuu, lakini kwenu ni bei kubwa. Hii kwenu ina faida?
Hakuna faida yoyote, na ndio maana Chadema sisi katika sera zetu tunaamini katika kufungua nchi, kufanya biashara na nchi jirani. Kama CCM imeshindwa sera zake, tulime sukari ndani, basi tununue sukari kwa bei rahisi ya majirani. Lakini jambo moja ambalo Watanzania wote ni muhimu wajue ni kwamba sukari ni dili kwa CCM. Matatizo ni dili kwa CCM. Leo hii CCM wananufaika kwa sababu hata makampuni wanaowapa tenda kuingiza sukari ni makampuni yao, wanawapa kickback, wanawapa bakshishi. Kwa hiyo matatizo ya wananchi ni furaha kwa CCM, na ndio maana tunataka tuwapumzishe kwa sababu wananufaika na matatizo yetu. Na kuhakikishia Karim, makampuni yanayoleta sukari kwa dharura kila miaka wanaleta dharura ya sukari ili wapige hela.
Asante sana.
Nashukuru kamanda.
Nikutakie maandamano mema.
Pamoja sana.
Asante. Basi huyu alikuwa ni William Mungai, mwenyekiti wa chama mkoa wa Iringa, ambaye naye ameshiriki maandamano haya. Asante.